Tuelekee kaunti nambari 19 ambapo walinzi katika Ranchi ya Solio huko Nyeri wameshtakiwa kwa kumpiga kinyama mzee wa miaka 50. Walinzi hao wanadaiwa kumkamata Simon Mwangi siku ya Jumatano kwa madai ya kupitia kwenye shamba hilo bila ruhusa. Mwangi anadai kuwa walimweka pingu na kumfunga kwenye mti kwa kutumia nyaya za stima.
Simon Mwangi ana maumivu makali anapotoka nje ya nyumba yake ili kupata hewa safi. Nduguye anamsaidia kufanikisha shughuli hiyo. Hajaweza kutembea kwa siku mbili sasa tangu alipoachiliwa na walinzi wa Ranchi ya Solio ambao walimkamata kwa madai ya kupitia shambani humo bila ruhusa. Mwangi ambaye ni mkulima na mwendeshaji wa bodaboda aliviziwa na walinzi hao siku ya Jumatano saa chache baada ya kuondoka nyumbani kuelekea kazini.
Kusimamisha tu motorbike hivi, kukakuja wanaume tano, wakaniambia ati wamenishika ni kukaribia Solio Ranch na watanipeleka kwa ofisi. Nikakubali tu tuende kwa ofisi. Wakaniambia ni lazima waniweke pingu juu wanipeleke kwa ofisi. Nikawaambia nitawasha tu bike yangu hapo juu haiko Solio. Wakasema sawa, wakaniweka pingu na kuniweka pingu kama mita 5 hivi, wakaniambia ni lazima tuingie Solio Ranch.
Mwangi anasema walinzi hao walimtia pingu na kuahidi kumpeleka ofisini ili kujibu mashtaka hayo, lakini badala yake wakamfunga kwenye mti kwa kutumia waya wa miba na kumwacha msituni ambapo alilala nje kwa siku mbili mfululizo bila chakula.
Nipeleka ng'ambo hiyo ingine, wakanifunga na waya huku mikono na miguu, wakanifungilia kwa mti. Nikalala hapo, nikashinda tu huko na nikalala hapo usiku mzima. Alafu usiku saa 2 wakakuja wakanitoa hapo, wakanirudisha kwa hii ng'ambo ingine. Hapo ndipo niliwekwa, nikakaa hapo usiku mzima. Asubuhi wakaniletea jacket na gumboot na panga zenye nilikuwa nazo.
Wakazi wa Kieni Magharibi waliokuwa wamejihami kwa panga na mawe walijitokeza kwa wingi na kufunga barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu wakimtaka Simon Mwangi aachiliwe huru. Mwangi ambaye alipatikana akiwa ametupwa kwenye kichaka karibu na barabara alikuwa amepoteza fahamu.
Nikakaa hapo, nikasikia watu wakipiga duru, sikuwa najua ni mgomo iko hapo. Alafu kitu kama saa, sijui kama ilikuwa saa 6 saa 7 hapo, mtu akakuja nyuma yangu akanifungua miguu.
Sasa nikuenda nikashida tu kwa kibarua kama saa 3 hivi, nikaona amekaa. Nikamuuliza umerudi? Ah, bado sijarudi. Sasa nikakaa tu kwa kibarua. Msichana nilikuwa tu nimemuasha hapa. Akateremuka akanikuta huko kwa kibarua, akaniambia mama, baba hajarudi.
Kulingana na wakazi, kumekuwa na uhusiano duni kati yao na wenye ranchi hiyo kufuatia ongezeko la migogoro ya binadamu na wanyamapori. Pia wamelalamikia kunyanyaswa kila mara na walinzi katika Ranchi ya Solio.
Sasa wafanye uchunguzi na ndio wenye wametenda hiyo kitendo wapatikane, ndio haki ipatikane.
Usimamizi wa Ranchi ya Solio ulikataa kuzungumzia utekaji nyara huo, huku Mwangi ambaye alipata majeraha mabaya mikononi mwa walinzi hao kifuani na miguu anataka haki itendeke. Mwangi pia amewataka polisi kumsaidia kupata pesa zake shilingi 13,000 ambazo anadai zilichukuliwa na walinzi hao. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kieni Magharibi Samuel Ndegwa ameahidi kuwa uchunguzi unaendelea na watakaopatikana na makosa wataadhibiwa kulingana na sheria. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen.